Adui shetani hutafuta asili ya nguvu zako. Adui kabla hajaja kukamata maisha yako huwa anatafuta asili ya nguvu zako. Na hii naomba unisikie kwa sababu ilikuja kwa nguvu sana. Amos sura ya 3, wa Amos 3:11. Amos 3:11. Hili ni jambo ambalo Mungu alileta kwa nguvu sana. Na hili jambo limesababisha makanisa mengi kudhoofika kiroho kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Huyu adui atakuja, atakuzingira pande zote, alafu atahakikisha ameshusha chini nguvu zako, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu atazishusha, na akifaulu kuzishusha anakuja kukuteka. Mojawapo ya silaha anayoitumia shetani kuzishusha chini nguvu za mwamini ni maneno yanayoumiza. Ghafla tu unasikia unapewa neno zito, linapiga moyo wako, linajeruhi moyo wako, na moyo ulioumizwa huwa ni kifungo cha nguvu sana kwenye eneo la maombi. Moyo ulioumizwa, adui ataangalia nifanye nini nizishushe nguvu zake huyu mtu, maana adui hawezi kumshambulia mwenye nguvu. Anachokifanya ni kutafuta namna ya kudhoofisha nguvu. Unaweza ukasikia wewe ni kiongozi, unaweza ukasikia wewe ni mwenyekiti wa wamama, sijui katibu wa vijana, sijui nani wa nani, unasikia tu unaumizwa na neno zito. Ghafla tunasikia ndani maumivu, na wengi wamepigwa kwenye hilo eneo sana. Nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka chini pia, alafu anasema kisha zishushe chini nguvu zikutoke, ndipo sasa anakuja kukuteka. Unashangaa ni Mkristo lakini unahangaika na vifungo, maisha yako yanakuwa ya kuonewa. Kwa nini? Amehangaika, ametafuta asili ya nguvu zako, amezishusha chini. Unapewa neno la kuumiza moyo, alafu unaanza kujiuliza hivi fulani ndio kaniambia maneno fulani. Ile Zaburi 77 kuanzia mstari wa kwanza utaona Biblia inamsema mtu huyu, anasema ni huyu mtu ameumizwa. Sasa anasema hivi, nimpazie Bwana sauti yangu, naam nimpazie, naye atasikia. Maana yake anajua kwamba akimuita Mungu anasikia, lakini hawezi kuomba. Kwa nini? Kaumizwa. Ndio anasema ni kifungo. Alafu anapoendelea kusoma anasema hivi, nilipotaka kunena. Ile Zaburi 77:1 ukishuka mpaka 4 pale, anasema nilipotaka kuzungumza, nilipotaka kuomba, nilipotaka kunena, yaani nafsi yangu ilikataa. Yaani mtu ambaye kaumizwa moyo hata kuomba anashindwa. Adui ndio furaha yake. Sasa nimemweza. Halafu ukisoma ule mstari nafikiri wa 3 kwenda wa 4, anasema hivi, ulizishika kope za macho yangu zisifumbike, lakini nilishindwa kuzungumza au kunena. Yaani maana yake Mungu alifika mahali mpaka anamwambia mwanangu omba, hakuna kulala. Ile neno kuzishika kope, maana yake Mungu anamwambia mwanangu omba. Lakini unashangaa unakaa kwenye kitanda unaanza kuhesabu kenchi kama fundi. Unaangalia hii fundi kakosea hapa. Mungu omba, kuomba viombeki, maana shetani amepiga moyo. Anatafuta nguvu zako. Na hii wamama wamepigwa sana. Kwa sababu wamama wanabeba maneno. Wamepigwa sana. Shetani ametumia au kupiga moyo wako kwa viwango vikubwa. Semesha moyo wako, uambie moyo wako, hebu inuka tena. Wengine wamefika mahali mpaka wamedhoofika kiroho kwa sababu ya maneno. Nguvu ya Mungu imeshuka chini, hamuoni Mungu tena. Hata anapokuwa kwenye ibada hamuoni Mungu tena, anaona maadui zake. Na bahati mbaya wakati huo pengine yule adui yako ndio wakati huo ndio amesimama anasema tusimame tuabudu. Hauwezi kuabudu tena. Wakati mwingine huyo unayesema sasa ndio adui yako, ndio unashangaa siku hiyo amepewa madhabahu ahubiri. Ndio unashangaa mtu anafunga na Biblia anaenda na nyumbani. Akaniambia nini huyo? Kumbe kosa sio la kwake, kosa yupo adui ndani. Ndio maana Yesu hakushughulika na Petro, alisema maneno haya, rudi nyuma Usomaji wako wa neno la Mungu umeporomoka chini. Haukuwa hivyo ulivyokuwa, umeshuka chini. Hata ile kiu yako ya kihuduma imeshuka chini. Unakwenda tu, maana tulipigiwa simu na mwenyekiti kwamba usikose, maana kuna neno lako la kusoma. Unaenda tu, lakini kwa kweli ile kiu ndani ilishashuka chini. Nani ameshusha chini? Adui. Angalia tu, ulikuwa na bidii mno, kuna kitu ambacho kinakusukuma kufanya ya Mungu, lakini angalia saa hii kile kitu cha kukusukuma kimenyamaza. Unajivuta